Irani imerusha takriban makombora 180 nchini Israeli ikiwa ni mashambulizi ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa mashambulizi yanayoongezeka kwa kasi kati ya Israeli na Irani na washirika wake wa Kiarabu ambayo yanatishia kusukuma Mashariki ya Kati karibu na vita vya eneo zima. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari ikiwemo DW, imebainisha kwamba Irani ilisema shambulizi hilo ni kulipiza kisasi kwa mfululizo wa mapigo mabaya ambayo Israeli imetua wiki za hivi karibuni dhidi ya kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Irani la Hezbollah nchini Lebanoni, ambalo limekuwa likirusha makombora nchini Israeli tangu vita vya Gaza kuanza. Mapema Jumanne, Israeli ilizindua kile ilichokisema ni uvamizi mdogo wa ardhini kusini mwa Lebanon. Waisraeli walihangaika kutafuta makazi ya mabomu huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikiwa na mng'ao wa juu vikionekana kama rangi ya machungwa wakati makombora yakitanda katika anga usiku. Msemaji wa jeshi la Israeli Rear Admiral Daniel amebainisha kwamba ulinzi wa anga wa nchi hiyo ulizuia makombora mengi ya Irani yaliyokuja, ingawa baadhi yalitua katikati na kusini mwa Israeli. Huduma ya kitaifa ya uokoaji wa Israeli ilisema watu wawili walijeruhiwa kidogo na makombora. Katika ukingo wa Magharibi, maafisa wa Palestina walisema kuwa mwanamume mmoja wa Kipalestina aliuawa kwa kombora ambalo lilianguka karibu na mji wa Yeriko, ingawa haijafahamika ni wapi shambulio hilo lilianza. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliapa kulipiza kisasi dhidi ya Irani, ambapo alisema ilifanya makosa makubwa usiku wa leo na italipa. Mkuu wa majeshi ya Irani Jenerali Mohammad Bagheri alionya kuwa Irani itajibu hatua dhidi ya eneo lake kwa kushambulia miundombinu yote ya Israeli kwa kuzidisha nguvu. Mashambulizi ya anga na mizinga ya Israeli ilishambulia vijiji vya kusini mwa Lebanoni siku ya Jumanne na Hezbollah ilijibu kwa msururu wa maroketi kuingia Israeli. Hizi ni habari za kimataifa. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi juu ya mzozo unaoendelea baina ya Israeli na Iran.